Yo, what up guys? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. Karibuni, endeleeni kusubscribe, like, comment hapo na share mse. Rada mse.
Safi sana, inakuwaje?
Ko fiti. Mi niko poa.
Kabisa.
Kina cheki Ruto whipped. Ni whipped ama ni wept?
Wept, eh? Ruto wept.
Eh, Ruto wept.
Jua emotional moments pale akipiga speech ilikuwa State House.
Manzeje. Lakini ilikuwa status na wale ma athletics fulani.
Athletes. Yeah.
Unajua tumemzoea na kulia. Sasa hizi we are not falling for this one.
Kabisa.
Raundi sijui itabidi amefanya nini.
I think tulikuwa tunafikiria ananyanyaswa sana na Unye. Hiyo gava alikuwa amesidelineiwa, so anytime anatokea na get emotional, tuna feel manze.
Baya sana. Saizi anajaribu kurudi hapo, iwezi. Saizi ana bahati. Saizi tuko rada yake mbaya sana.
Yeah.
Akitokea na tu machozi zi, kwanza tuambia nini ya Kasarani iko wapi?
Tushakuzoea.
Title deed ya Kasarani iko wapi? Si umecheki bwana, by the way wanadai ati ina miss na ati wajaribu kuitafuta mse yote.
Yeah.
Unajua na I think ni gazette notice. Si gazette notice nini, kwa parliament kulikuwa na audit ya hii Ministry ya Sports.
Yeah.
So walikuwa wanaulizwa kila saa, time to time kuna stadium zinawekwa budgeted. Kuna budget na billions of money mnapewa.
Yeah.
Hii do inaenda wapi? Hapo in between ndio huyo msee wa sports pia akasema title deed ina miss.
Yeah, Kasarani inaitwa Moi International Sports.
Ya Kasarani Moi International Sports Center.
Yeah.
Ikakuwa pia hiyo ina miss. So ndio wase wakashindwa mnamaanisha nini ina miss? So akaanza kusema oh, tunangoja Lands Commission na pia watutolee hii ile yenye ilikuwa iko miss na tujui ilienda wapi. So ikakuwa jua tuelewi nyinyi mtasema
How? How can you say hujui title deed imeenda wapi? You have to be accountable. Kama ya shamba yako uko nayo, if umewekwa hapo means you're accountable, na lazima umake sure hizo vitu zote ziko available upon request zikiitishwa.
Mbona ya hii ikose? Ziko.
So saying hujui ilienda wapi, then it means you're not even competent to be in that position.
Najua, alafu mimi kitambo nilikuwa nadhani hata shake ya gava haina title deed. Juu tu itaandikwa nani? So mimi niko asishukingi haina.
So si ni property of the government Kenya.
Mimi niko nadhani ati zinanga. So kumbe iko nayo inaandikwa Kenyan government.
Yeah, lazima ikuwe nayo. Otherwise kama ina, anyone can claim for it.
Kila but hatuwatolei by the way tunajua kama ni ya gava kama pia haina.
Yeah.
Lazima tuko tumeimark na tumeitoa title deed. If hata unaleta hii area si azi, hii ni shake ya gava hatuwezi kupatia.
Yeah. Yeah. So same way ukienda all these government facilities, hospitals, anything, the documents are there ya kuprove, yeah, hii shake facility imejengwa kwa shake ya gava.
Ni za gava. Hii shake ni ya gava si ya nini.
Yeah, otherwise those rich, powerful, yeah, wataichukua tu wakijua hazina.
Grabbers. Hot grabbers wanapita nayo quick fast.
Yeah. Utasikia KICC imegeuzwa imekuwa ni ya msee.
Wala ama watakupita JKIA kama already madawa zinapita huko na tumeweka security tight hivyo na tukasema manze jo wewe umechukua mse Santos alikuwa apiga raundi na wamesema si mara ya kwanza.
Yeah. Bana. Santos.
Kwa mwenye ajui ni mse fulani anaitwa Santos alipita airport ya Kenya na drugs, cocaine worth a lot of millions, lakini akashikiwa London.
Cocaine. Yeah.
Unaona? So investigation ikifanywa inaonekana kuna msee alikuwa amemua company na handler wake hapo.
Alikuwa na handler. Yeah.
Wakifika kwa airport huyu msee unaona akiongea na makarao akiwasalimia na always a con call. So anaenda hivyo clear clear, inafika place mwingine anakama anamchukua. So maana hiyo inakaa ni kitu calculated, si kitu hivi hivi.
Yeah, ilikuwa cause pale airport bila connection kama hiyo ya vile utapitisha something illegal, zinaitwanga restricted items. Kama una msee wa kukusaidia ugeti kitu
To the next point.
to the onboard aircraft, then itakuwa hard.
Itakuwa ni ngori kuingiza kitu yoyote.
Unless ule msee ako pale anapiga ma screening, amelala, amedoze off. Yeah, but
Na ukipiga screen huwa haitoi sauti titi ama kitu.
no. Of course the guys wenye wanafanya hiyo mambo ako trained, so anaweza tell by the color, yeah, anaweza angalia hiyo hii kitu
Unaweza tell kwa nini?
Ah, ndio pia nisikuwa la to react in a certain way, ni mi tu nitajua nikiangalia.
So Yeah, yeye ndo atajua, then ataita mkubwa wake amwambia hapa kuna, so hiyo bag wataireject iende ipigwe nao physical search.
Yes. Did you pack the bag yourself? Yes, okay.
So hapa sasa wewe as in, vile ukacheza inaweza kuwa design ya hiyo time ama hii bag achilia, unaona, because if this is someone who was acting under instructions, hiyo bag fulani usiscreen ama kumewekwa msee kwa mashini hiyo time anajua nini inaendelea, so ikikuja tu na as long as mi ndo niko kwa machine na nimesema bag iko sawa, au sengine hata shughulika kuipiga search.
Acha iende. Oh, ikikam tu ata act normal. Iko sawa.
Bag iko sawa, mi niko sawa, inaipitisha.
Ah.
So it's something calculated. That's why when he touched down London alishikwa immediately.
Juu saa iliskaniwa tena.
Cause hapo sasa of course lazima on arrival I think customs ndo waga anapiga hiyo shughuli.
Oh, so
Customs ndo wana regulate zile bidhaa zinaingia in the country.
in the country.
So kutoka ni mapolisi, kuingia ni customs.
So by the time ni customs.
Yeah.
So by the time anafika hapo ni oya kama pa kiasi.
Yeah.
Manze juu hiyo ni aibu kubwa jo.
So Kenya wameuliza, unajua hizi stuff zina happen kwa aviation cause hiyo ni security breach. So vile aviation structure iko, kuna international na kuna national level, ndo unaonanga kila country iko na Civil Aviation Authority. So Kenya Civil Aviation Authority, ukienda each and every country kuna Civil Aviation Authority.
Yeah. Kuna yao civil authority yao.
So of course lazima ataulizana, wataulizwa hiyo ni aje, tunataka report ya vile hii kitu, cause yeah, security measures ni kuensure vitu kama hizo haziingii kwa on board aircraft.
Yeah, shit kama hizi zinapita aje? Inaenda aje this far?
Tuseme tu ingekuwa kitu kama IED, unaona, so sio aircraft yote ina wasee wana dedi.
But then hivyo, oh shit, by the way ni hivyo.
So yeah, it's so vile ameulizwa amesema, nimecheki hiyo Civil Aviation Authority ya Kenya, of course wameconductiwa na UK.
But then kama tunaweza
Ya UK inaitwa DFT, Department for Transport, ndio Civil Aviation Authority ya UK, ya UK.
Hey, DFT. Also inasimamia all public transport ya UK.
Yeah. Sijui kwa nini ya UK na United Kingdom Civil Aviation inaitwa DFT. I think US inaitwa TSA. But most of other countries unakuwaga ina ni Civil Aviation Authority plus now the name of the country inakuja mbele. Yeah, but sasa hiyo ya UK wameconduct Kenya Civil Aviation Authority KCAA, wakaulizwa hiyo ni aje?
Also hii si national, hii ni international. Ilishatoka kwenyu.
No, si kuna national ya UK DFT ina conduct wa Kenya.
Eh. Si ndio nasema
Juu standards zimesetiwa na international inaitwa ICAO.
aika oh. So hii issue kama hii ya Kenya si national, hatuhandle kama Kenya.
So zinando, yeah.
Sasa ilishatoka kwenyu.
So of course kitu imeshikiwa huko na ilipita kwenu kwa screening checkpoint, so how?
Ha, so lazima hii sasa ni international to handle shit.
Yeah. So ndo unacheki wamesema iko under active investigation.
Pia side ya Kenya nasema ni active investigation.
Si ndio hiyo sasa Kenya amerespond hivyo to DFT ya UK. Yeah, it's under active investigation.
Hey, yeah, sasa hapo kwanza wanafaa tuambie watu waliona do ngapi. Wacha tuone how risk hii wamelipwa how much.
Yeah, lazima of course wameona.
Na juu wenyewe juu considering kuna huo karao anampeleka hadi a certain point, anapeana kwa msee mwingine, na sasa kuna ule masukuma bag.
Yeah.
So na si hawa tu watatu, lazima kuna watu wengi walifunga macho.
Yeah.
The fact that hata mimi ni mkarao mwingine umekuja na msee, yes, na uko na uniform, unachiki kisalimia makarao wengine watu wako na uniform. The fact that pia mnakubali hii shit yote inaendelea na kuna security pia.
Na kuna security. Security wenye wanafanya hiyo shughuli, which I believe ni kampuni gani inafanya airport?
Hapo ni si G4S wanakaa kupea G4S ama ni KK.
Sijui.
I think mtaa zinakuwa kubwa ni G4S, KK ama hao ndio wanaweza pata hiyo contract, yeah.
Yeah. Ndo anaweza pata contract kama hizo. Sana sana KK ama G4S. Kumbuki uniform yao anyways.
Mostly nachikingia eh. So hii shit waoni si wewe sionangi sana.
Nafikanga airport nikiwa mlevi, siwezi siwaonangi both departure and nikienda nikirudi nafikanga tu hapo tu ni sioni shit.
I think G4S ukirudi uoni shit. So wanafaa investigate hiyo place, hiyo stuff Na watu waambie watu walilipwa pesa ngapi. Na hatuona wameshikwa. Si tuna ma CCTV wameshikwa, tucheki kila kitu vile inaenda.
Yeah.
Juu by the hiyo ni aibu. Airport ni mbaya, tena mweke ati drugs zinaweza pita hivyo tu.
Aibu sana. Zinapita. Wanaita JKIA, the cocaine highway.
Cocaine high. Na hii huu msee vile CEC wamesema last year alikuwa amekaa mtaa, akakaa some days akaenda.
Yeah. Yeah. 4 days.
Tena this year amekaa akakaa akaenda. So that means ni shughuli amekuwa akipiga, amekuwa akikafunga.
Ni trend, yeah, ni kitu amekuwa akifanya.
Na kwa sure nikishaona hawa mavijana do yao wametulia, mimi napita tu na mzigo yangu. So na hii
But the security airport wana play a very big role, man.
Juu hivyo ndivyo tu mtaona mabomu zingia kwa ndege.
Yeah. Juu kule UK wangekuwa wameonoka kitu, wangekuwa, which means hii ni deal tu imeenda south. The thing is hawako wameongea na wasee wa kule, but wangekuwa wamepiga hiyo communication, the cartel leaders of course. Huu boy tu ni
Huyu ni transporter.
transporter tu, wanaitangwaje, ma mules. So wangekuwa angepita security tu ange
But then kama hii si didi ya kwanza, tuseme si ya kwanza, amekuwa akipita.
Yeah.
Seems kuna kitu haiku, kuna disagreement huko Juma. Maybe cut au kufika bei na wakaamua amfiki haya basi.
Yeah.
Huyu jamaa kuna vile ako nazo.
Think UK
Juu hamwezi nini airport moja.
wako rada juu mmesema, wanasema since 2023 cocaine imekuwa too much, so kuna vile wame tighten security, yeah.
Oh. Wamekaza pia. Yeah, juu by the way hiyo ni South America na UK, Europe wanapigangwa na madawa.
Sana hata hapa nini na checkingi flight za Sao Paulo waga ziko na dog sniffing, like zinatwitiwa tu, msee ametoka huko hazitwitiwa kama msee ametoka Kenya.
Haya. Hivyo tu. Ni precautions tu tuna take. Usikuwe tu umejipin.
Precautions, yeah. Some airports anyway, zile advanced ndo wanapiga hizo mashughuli.
Wanakuja na hizo manini. Manze jo, hope watatupea full report.
Yeah.
Tunataka kujua wasee wenye wameku involved na hii shit nini inafanyika. Na manze wasafishe hiyo airport kabla tujenge ingine jo.
Bana.
Tuwezi kuwa tunachoma hivi na hii.
Tutajenga.
Inshallah jo, unaona after amelia hivi maybe anaweza amua tujenge tu ingine. So alafu jo Sonko nachikia mapigo do yake safi hapo.
Acha tuone.
Yaani Sonko alikuwa anaambilia na 400 million akiwa na 574 million iko frozen mahali.
But they wase wali make jokes kuhusu Sonko hiyo time alikuwa na make hizo promise. Macha kuna msa alisema jaba ni kitu mbaya juu Sonko amepromise 400 million akiwa jaba. So it's like alikuwa anatry kusema huyu msee hawezi kuwa na hiyo pesa, but yo ako nayo.
Haezi kuwa na hiyo do. Azee manze
Kama akimake hiyo promise alikuwa anajua kuna ingine imelala 575
kuna do yangu fulani. Yeah, 574. 574 million.
574 million. Yeah.
Manze.
So alikuwa accused of money laundering.
Wow, money laundering eh. So saa hizi si wamekosa evidence kama kawaida.
So amekosa evidence. So
High Court ikasema ido yake kuwa unfrozen. So una imagine hata nezaje lala mwe freeze do yangu 574 million. Ah, mimi nashinda kwa hiyo koti. Guy na sasa I think shida angepiga kelele sana juu pia ya hebu tuambie ido ulipata aje. Unajua pia kuna hiyo, hebu tu explain.
Yeah.
Nilikuwa na matatu. Ah, tu explain hiyo matatu zilifanya nini? How comes do kama hii? So I think it seems jiji aliosha jiji vizuri.
Yeah.
Hiyo jiji inakuwa na do.
Kuna pesa.
Wewe unatangua toke hata kubishana akitolewa. Maybe pia walimwambia utatoka kama tupige kelele, ma investigation manini tu freeze do yako. Achukueni. I think juu kuna vile lifestyle jai change. That means do iko.
It change, but then nothing changed. Still living big.
Nothing changed, eh. Magari, ma escort manini. Eh. Anybody anaweza access mtu yoyote. So I think
Na sio political move.
that to some extent, by the way, si Kasongo alikuwa atafuta nani? Kalonzo. Hata juzi alikuwa huko hivyo na huko nini? Itoaje Ukambani, akawaambia kama mngekuja saidia serikali mtapata more development kama side za Kisumu na Migori. Unaona? But I think kuna kitu ali launch before atoke. So akasema anaongea na Kalonzo. Pia Kindiki pia akasema the same. Ati nani anakuwa misled kwenda opposition wale wanataka kuja saidi yao wa pamoja.
Wapige development.
So maybe as a sign of good faith akasema acha tupige Sonko yake kidogo. Ama maybe wanaweka If Kalonzo doesn't work, tuchukue Sonko. Tugawanishe hizo kura.
So okay, wait, tutarudi hapo kwa Kalonzo. So Sonko, he was impeached, right? So he cannot run for, yeah, cause nilikuwa namdai sana Macha.
Hawezi run for office. Kwa governor.
Eh, anaweza piga kazi.
Aya, anaweza piga kazi by the way. Si mbaya. Sio na huyu mother amerun term mbili.
Eh, I think no. Ako na first term, but kuna vile nasikia tu kazi performance jo iko chini.
Performance ko chini. Shit.
Pale kwa ground kama governor.
Kwa ground. Oh.
Performance too bad.
Too bad.
But naweza sema I think alipata mtu amefanya kila kitu in as much as mtu alikuwa na drama, I think he did a lot.
Niko ule mse. Mama.
Kuna road ya ina connect from Kitui Road to Garissa Road. Hiyo road connect hapo ni 33 kilometers, and since I all the time na grow, every MP alikuwa anatumia hii barabara kwa campaign. Mkinichagua lami hivyo ever, cause nikaanza ku okay, inakuwaga hizo memories.
Nitawajengea, tutawatengenezea.
By then nilisikia campaign, so I could sikuwa najua nini kwa tunasikia kura, but naweza pick up vitu wasa walikuwa wanasema hawa ma politicians wa Kamesi wanapitanga na magari huko na maspika nini, so nilikuwa nasikia nakumbuka by then nilisikia so then nimeanza ku so when Mutua was elected the first time, I think hiyo ndo ilikuwa one of his major project, na ikapigwa street lights that three, ikapigwa street lights na zilikuwa like man ilikuwa 2 fiti, cause yo road, okay, from my market, okay, hiyo road iko like kando ya kwetu, so msee nilikuwa natoka make saa 8 usiku peke yangu,
Ah, venye mtu alikam. Yeah, shit. So ni kupita tu street lights nini.
man, you can see like unajiona inakaa mchana.
Yeah, iko sawa. Si kile kile itati kimoja ma place fulani.
So tuko base, msee ananiambia twende home ni saa 5, naambia, "Eh, ndo asubuhi sasa, we ishia ndakam baada."
Weishia.
But sahi even Mutua niliona juzi akisema me myself when I went home lastly nilipata zimeanguka hizi street lights zilianguka nini nini.
Mapoles. So hata shit.
Yeah, so huu mother kazi yake ilikuwa rahisi sana. Mutua did everything.
Maintain. Fanya maintenance.
Yeye angekuja maintain the existing infrastructure, barabara maybe atengeneze, kuna place zingine pia kidogo zilibaki nyuma, atengeneze hizo, lakini hizi existing akuje ziko fiti, street lighting, yeah, even kutoka, yeah.
Hapa na pale. Na make sure ziko fit. Juu hizo ndizo marking scheme. Tatu hii ulipata kwa sasa, angalia.
Yes, I think everywhere in Machakos County kulikuwa na street lights.
So
Big up Mutua hapo, hata kama alinifuta kazi, but I'm not hating, no hard feelings, no nothing, but the guy did great job.
sema no hard feel. Alifanya kazi fit, ya.
Huwezi mkombea na mama.
Ah, so huyu aliacha nini performance iko hapa, so lazima utry ni either umaintain ama uoverperform ama sasa what?
So aliacha, yes. So huyu aliingia akashindwa, aliingia akashindwa, so what do I do now?
Shit.
So si akaanza kula pesa na siasa za, as in, I don't know, anyway, sifuatangi politics zake, but at times utakutana na hizi vitu kwa social media.
Eh, zieleweki. Hapo aliuma nje. Yeah. So ukicheki ulikuwa unacheki Sonko ndio angeweza.
Yeah. Sonko angeweza. Kuna hiyo before mama ingie, of course watu people were seeing cause amejenga his farmhouse iko Machakos. I think ni majirani ana huyu mama, yeah, wanafaa kuwa neighbors mwa hills.
Huyu mother. Ah, aha, aha, aha.
Yeah, so watu walikuwa wanamwona kama like should be the right choice, but now kama si cleared, angekuja hapo, Machakos is like kwa Sonko ni kama village. Kama aliweza jiji, hiyo ataweza.
Eh, ataweza atapambana na mbaya.
So
Kama jijo kwa sema cartel sijui nini na alipigana nayo. So jamaa cha na nini.
napigana na wao huko Macha hakuna cartel, unacheki. Kama ni cartel ni hao the rich men wana run Machakos town, Hao tu wana anataka malori zake zifanye vile zinataka, sio ati cartels kama Nairobi kuna land grabbing, kuna nini.
Wako hapo around eh. Nao ni kuwakazia mabiz kidogo. Ukimfinya bizi yake kidogo ana cooperate.
Ukienda huko hizo area Macha hakuna ati land grabbing.
Yeah, sumbuana na garbage, sumbuana na nini. Ah, ah.
Unacheki. So now turudi hapa sasa kwa Kalonzo Stevo.
So nimekuwa nikicheki cheki pia, nilicheki kuna place alikuwa ameitwa, alikuwa anabonga and he made a lot of sense. Akasema alieleza tu hiyo political journey yake na Rao nini nini. So the way Rao alimpatia ma nickname watermelon. Sa who is the watermelon now?
Rao ni yeye watermelon.
Exactly. Rao sahi ndio ameturn out. So amemsupport so many times unconditionally.
Rao jo. Manze, so many times.
Nipati hii ya mwisho, hii ya mwisho, okay, twende balo, anamsupport, anamsupport, kakataa.
Manze. Chukua tuende. Kila saa si tunakuku nje tukipigwa. Next day kwa TV na kuona unashika mkono.
Yeah. Bana jo. So who is the watermelon?
Shingo jo rada.
Let's be real.
By the way, hapo na hapo.
So but Vosti ako sawa and I nimecheck check around, people are like he's the only one guy anaweza make Ruto and the two terms.
Hapo baba ndiye alimwangusha. Oh, yeye akiamua kujoin ama ako
Kalonzo. Kalonzo akijoin Ruto two terms straight away.
in two terms. Asipomjoin hapo ni threat sasa.
Asipomjoin,
Itabaki pia Ruto ameanza kutafuta side ingine.
yeah. Because now it's emerging and I believe people can see. Watu wanaweza watelia, by the way, Kalonzo looks like even though amekuwa kwa gava for the longest, even scandals ni hard sana usikia kona scandal.
Yeah, ana
Kunaweza kuwa na moja mbili zenye sio full blown, zinajulikana kama hizi ya kwenda kuchukua Lang'ata Primary School.
na mashamba mado. But they ananga hizo.
Maybe pia yeye huko hata maybe kuna vile nilikuwa nasikia wase wa NYS wanaenda kufanya kazi kwa kama ni wa prison. I think prison wanaenda kufanya cause ako na farm along that,
But hiyo tu ni kazi tu.
But hiyo ni kazi, ni kama labor tu, but yeah, it's not like a major corrupt deal amepita na Eurobond nacheki.
Maybe kuna kuwa na arrangement na gava pia. Amepita na madoo, amechukua shake.
So yeah, it looks like
Maybe inaweza. Si hata cheki vile tutaishia.
anaweza. So yeah.
Manze na Sakaja umecheki akisema kama Nairobi ingekuwa ni country, ingekuwa ni the seventh richest country. Inakuanga tina 28 billion GDP na walisema nini? 7 million wase in the day, 4.5 to 5 million in the night. Nacheki. Lakini hii akisema story ya GDP $28 million. Na pesa, so Nairobi nakuwa na do.
That means it's making a lot of money.
A lot of money. Na a lot of businesses are run from there. But mbona hatuioni ikiwa hiyo ndio shida.
Hatuioni. Yeah.
Unatuambianga 2 billion inapotea kila siku nini, but services hakuna.
Yeah, so the thing is, without that a huge amounts of money, it's not doing anything, right? It's not working for the city. So I think the best thing for things to work ni babu aingie, Sachs atoke. Now tutaona mali 28 yeah, billion dollars GDP.
Yeah, billion dollars GDP.
Tumesema GDP ni
Domestic nini? Ni domestic purchase, kitu kama hiyo. GDP jini imesema ni nini?
Piga research msee.
Lakini ni stuff kama hiyo.
So yeah.
So acha kibabu ndio tu anawezana nayo.
Yeah. Babu ndo anawezana. That is Sachs has a lot to do, man. Jiji like tumesema like the basics, takataka.
Imemlemea.
Decongest CBD kwanza ikae CBD.
Na hizi kila msee akikuja ako na army yake. Sasa ako na Green Army. Kanjo unafanya kazi gani?
Imagine.
Si
Hiyo Green Army zinakwanga tu project za kukulia do ya kwangi ati.
za kuosha do. So mnaitwa Green Army lakini mko under kampuni. Unaona?
Yeah.
Mlipwa na county, county ilipe hii kampuni.
Of course it.
So ni kuosha tu do. Hiyo ni do, hii kampuni ni ya hapo ndipo do yangu inaenda. Na tukiuliza
Ni yake, si ndio? By the way, yeye ndo anafaa kuwa analipa hawa wasee wa Green Army.
yeah.
But trust me, ako kwa payroll ya Nairobi County, unaona?
Yeah, inaweza kuwa county.
Na bado if whatever they are doing for the county, napata bado wanalipwa.
Yeah, kampuni inalipwa.
So yeye ndo mwenye hii kampuni, right? Analipwa.
Yeah.
So unaona hii pesa anapata ni like 100% profit, cause anafaa kupata hii pesa alipe hawa wasee juu anafanya kazi, but kama bocha na kwa payroll ya county,
Hakuna mahali anawalipa. Watu wanalipwa na county.
Unaona
What about wase wanafanya hata kama ni tender contracted or something?
bado unapata watakuwa kwa county.
Yeah.
Mzee jo Sax jo itabidi ameenda mtaa.
So takataka, hakuna maji.
Najua I think pia pia yeye ako na 574 million mahali tu. Just, and kaa kawaida Nairobi governor kuna mwenye shairudi. So I think pia hata kama anaweza kuna kijipea moyo nitarudi.
Kidero hakurudi.
Kidogo kurudi one term wote. Ukitoka unaishia hata niko sure Kidero pia pesa ako nayo. Haya ni billionaire.
Kidero ako na pesa. He was accused, but in his defense alisema he became a CEO or MD at the age of 27. 27, 29 hapo akiwa Mumias.
Na vile watu wakuwa wamemkulia moto Mumias ni alikulu.
So of course hapo sasa ndo alisema yeye alianza kupata ganji mapema, si ya county.
Ati nyinyi msiona nikaa ni nyinyi mnanipea do. 27 ni iko fiti.
Nilishikana na pesa kitambo.
Si ya county peke yake.
Yeah, so for Sax pia itakuwa one term, tusidanganyane.
Aishie pia atoe do kwenye amezificha.
Aishie, wacha mwingine aingie pia.
Lakini hawa watu wanakula pesa yetu bure jo.
Asukume City tuone itakuwa aje.
Kwa hiyo mpaka ingia msee mzuri aweze kukaza kila place. Ah, hiyo jiji na develop mbaya. Mbaya na kila kitu tunaweka fines. Kutupa takataka kuna fine. Nini parking kila kitu.
By the hiyo ndo kitu si.
Yeah.
Now, do you know watu wako like, let's say even here in Qatar, right?
Kila mtu atakuwa in line na unajua.
Ukienda Nairobi unaona vitu zinafanyika unasikia vibaya sana. Unaona msee anatupa kara, as in anakunywa maji kwa gari anateremsha kioo anatupa chupa.
Tushindo aje.
Unashindwa aje? As in cause we are used here, you can't do it. Ukitupa tu you said goodbye to your 500 Qatar riyal.
Hiyo ni fine.
So pia kutoka nje ni kitu fiti.
Anza.
I'm not saying watu wanatupa ni vile hawajatoka nje, but pia hizo ni vitu like you need to be responsible man.
Mnafaa
Sometimes ni kama unaona msee anafagia na since anafagia unatupa uchafu afagia, you know?
Yeah, haiwezi, yeah. Nafaa pia bins ikuwe kila most of the places.
Yeah, so
Tupo kwa takataka
Waweke hizo bins, wewe ukikula kitu yako unajua in the next few meters nitapata bin, I'll drop it there badala nirushe anywhere.
hapo kuna bin. Eh.
Sometimes yeah, people may do so because hakuna mahali ya kuiweka, unacheki.
But wakiinstall enough bins na zinakuwa emptied vizuri.
Yeah, vizuri, si unaenda kutupa unapata
Na mtu akishikwa akiiba ni hiyo ni ngori. Pia kama citizens tukiona msee azi usitoe hiyo bin hapo.
bana.
Unaona pia sisi juu hakuna kuangalia tu msee akizitoa.
Tulikuwa tumesema episode fulani hapo, sisi kama Wakenya tuko na hiyo tendency ya kuvandalize kila kitu tu.
Kawizi.
Vitu zingine tunawekewa kama hizo bins, unapata msee ameona scrap metal na hizi guardrails za barabara ni for safety of the pedestrians, but wasee wanaenda wanazipima scrap metal bana.
Vandalize tu. Ni msee amezitoa.
So
Then it's very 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 sad.
yeah.
Very very sad. Msee umecheki Morocco ameamua
Morocco amekachachisha jo, nimeona kuna group hapo ya Gen Z inaitwa Gen Z 212.
yeah, Gen Z 212.
Wamechachisha sana, wanasema wanataka accountability in health and education sector.
Amechachisha mbaya manze.
Think walikuwa na demands tatu: health, education na pia resignation of the country's prime minister anaitwa Aziz something.
Yeah, education ya Prime Minister Aziz something atakuwa hapa.
Aziz. Hiyo jina ingine, majina za Kiarabu zingine waga si hizi za kawaida tumezoea kina Hassan.
Si akina Ahmed.
Hiyo ni ngumu but tutaiweka hapo. So kuna vile wamechachisha.
Aha, so
I think the protests were in three cities. Kuna Casablanca is the capital, but hapo wanasema ilikuwa, yeah, ilikuwa peaceful demonstrations.
Huwa ni Casablanca. Okay, aha.
Kuna city ingine pia nimecheki hapo ilienda out of hand, ikabidi law enforcement wajaribu kutumia extra force to seize the fire.
Extreme fire. Aha.
So in the process wase wawili wakagenya. So na kuna another city pia haikuchacha sana, but yeah, walipiga two peaceful demonstrations.
So mdogo mdogo inaenda ikishika.
Yeah,
But then na pia wao wanasema ilianza online. Ikianza kuna 300K.
ilianza online. Yeah. Actually nimeona hiyo group iko na 300K, ime gain over 300K followers.
Yeah. Sahi sasa iko almost 130K. Yeah, 330K. Sasa iko na 130K.
Yeah.
So amegrow mbaya sana. Anadai manze wataka change. Na hapo unajua Waarabu wakuwa ni ngori.
Unajua pia ile ni Tunisia ilianza tu hivyo.
Ngori ni roji.
Ule msee mwenye alijichomanga. And then ikakuwa wameoverthrown hadi huyo ni president ama anakuwa ni nani?
Prime Minister.
Prime minister wao. Ka step down. So hapo but then ni fit. Hey, it seems almost kila wiki kuna country.
Kuna country Gen Z wana riot.
Almost kila wiki. But enyewe ni tulienda chuo tumesoma, hakuna majob.
Yeah, hakuna kazi.
Nyinyi bado mko tu hapo mnafanya nini? Ah, tokeni muende.
Yeah. But the age limit ya retirement is it still effective? Iko on bado ama juu naona wazee wengi sa exactly.
Yeah. Hata tunafaa kuiweka 50. Inafaa ikuwe 50. Wewe ukishafikisha 50 we toka.
Ukifika 50 jo kama uje ikafunga, we toka.
We toka. We toka. Ni hivyo, we toka.
We toka.
Juu pia wase wengi wa young wanakuwa wengi.
Eh, wanakuwa wengi.
Hawa wazee pia mtoki. 50 toka. 50 toka. Eh?
But they inafaa kureduciwa sana.
Inareduciwa to an extent that yes, tunasema ni 50 na wewe by 24 kumemaliza university.
Seme 50 ya.
Haya, 50. Uko na another half of your 25 years kama unataka job ya gava. We na wewe uko kwa gava ukifikisha 50 uma nje.
Yeah, uma nje
Hatuongezi nini nini.
enda upige mambo yako ya private sector, it's okay, but at least ume create chance for the hawa wanamaliza mashule nini nini.
Ah, zi. Juu wase wamestudy nini, msee akikaa hawezi pata job unless huyu ametumwa na nani sijui nini.
Tuache kulala pale Jeevanjee na masimu tumefunga.
So for kind of things, hopefully inshallah Morocco watapata, wataenda and waone change na wa prime minister, so that means kuna king. Morocco kuna king.
Yeah, kuna king. Thing ni hereditary.
Oh, so hamwezi watoa.
Kuna ruling family. Mwezi watoa.
Yeah, wanajibamba.
Yeah.
Lakini hizi nani husema ni nyinyi? Najua ndio kitu mbaya juu.
No, it's like inaita monarch.
Yeah, si monarch.
Sasa hiyo hamwezi watoa I think cause
But unaona kwa hii monarch tulikuwa tunapenda guka yako. Unaona budako pia kuwa mbaya. Lakini wewe ni mbaya. Sasa wewe ndio tuwezi kutoa.
Sasa hata akitoka someone else from the family will take over.
Achukue take over.
Yeah.
But sasa ndio tu
Makes sense. But anaweza enda kurun the show from behind the scenes.
definitely.
But
Alafu unajua ni kama kuna kuwa na wanajuanga ni nani akiwa very young, unaona?
yeah.
Wanaweza angalia kwa watu wote, maybe wanaona budake anatembea sana huyu. Huyu ndio anataka kutusukumia, unaona? The more mnamuona na king akigrow nini, mnaletewa all over your faces. So mnajuanga huyu ndio king, alafu anakuwa crown king. Ah, prince. Nacheki. So ikakuwa huyu prince ametoka huko nje, nyinyi mna expect a behave a certain way, but yeye amesomea huko nje. Akuja yeye ako like sifanyi kama budangu. Na nyinyi kwa hamtaki, hamwezi mtoa. So I think ndio maana mnaekewa prime minister hapa. Ngori ikitokea mnaweza toa huyu, lakini hapa sisi hamwezi tuguza.
Yeah.
But hizo families ndizo zinakuwa na ma scandals.
Yeah.
Juu hao wametake almost kila kitu, ndio utapata the richest nini nini. So I think pia aseme democracy bana. Kama kunuka kanuke. Imagine royal family.
Lakini watatoa prime minister
Mkono. Alafu kutulia.
kutulia.
Lakini ni life poa manze. Ati nyinyi ni royal family. Ai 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 ai.
Nyi ndo mna run the country.
Nasikia Kenyatta sasa. Manze imagine since kuwa mless. Hata hujaifikiria story ya anything. Ati food itatoka wapi? Hakuna. Mi niko sure iko.
Food iko.
Wherever nataka kuenda ni.
Maana hata huwezi fikiria juu. Food ni such a minor element kufikiria.
Ni kitu hata ya ufikiri. Do ndio ufikiri.
Nafaa kufikiria the latest car like
Manze unafikiria zi nataka kuimport gari fulani. Hey.
vitu bigi bigi.
Manze nakwambia it's a good life by the way, it's a good lifestyle. Yeah. Anyway, acha tujue vile kutaenda na hopefully Morocco wapate Kenya wanataka.
Exactly.
Alafu machiki hapo mtaa kuna mzai fulani na mtu wake wameshikwa na DCI. Walikuwa wanapiga mbafu round hapo hivyo.
Musyoka. Anaitwa Musyoka.
Msioka hapo. Msioka na budake hapo. Wameshikwa jo, walikuwa wanaosha watu M-Pesa.
Nasemekana Musyoka ndo mastermind, so amegroom kijana kwa biz.
Manze. Lazima anataka ku hand over msee. Huwezi toka tu hivyo. Take.
Yeah, man.
I want to hand over to you the throne.
Nikihang boots, you carry on.
We endelea. But amejaribu, si kuna mmoja alikuwa amesafisha huku hivyo Gikomba almost 260 something k.
So hebu
Unacheki. Na huyu buda ako 49, amebakisha mwaka moja ende retire.
Bana jo, ameharibu tu benefits zake hivyo.
Unacheki. Na boy ako 23.
Yeah, anaitwa Peter Mwendwa Musyoka, Musyoks, na kijana anaitwa Denu Musyoks pia.
So I think alikuwa na handover. Huo ni nani Buda? Musyoka. Yeah.
So yeah, wamepiga wasee hapo Gikosh 236 manza wamekafunga tu siku moja hivyo, but of course kama waliacha traces
Wamekuwa wakiosha wasee mbaya sana. Okay. Yeah, DCI lazima. Yeah, wanasema hapo DCI waliwatrace wakaendea kwa keja.
akawapata.
Hapo hivyo, oh, buda angejisacrifice. Sema si huyu mtu, huyu hata amekuja kutembea, ni mimi.
Yeah.
Baada hapo DCI hawezi kubali zi.
Yeah.
Wenye wako mnaishi pamoja na hizo masim card evidence unaweza ona kila place, huwezi pata kama sim card kama so hapa. Na kuwa tu
Kutakuwa tuna kitu ina incriminate kijana kwenye the whole story.
yeah, pia
Hata budake akijaribu kumtoa, kutakuwa na ka element tu kamoja hapo kaseme na hii ukatuma kwa simu yake ala, so na kwa acquaintance.
inakuwa ni ngumu. Yeah, by the way. Ai, inakuwa hapo hivyo uko involved.
Yeah man.
So hopefully manze jo watafungwa sana. Juu sometimes tunajua tuna rehabilitate.
Yeah.
Mzae tunataka kujua mzae anaweza kuwa kipi ameipiga follow. Mzae tunasema mzae sukuma namba kidogo. But kijana ni influence.
Yeah.
Mimi nasema budangu is a bad influence. Ni amekuwa kini influence. Tia hii company ya mzae staki. Na mkinisamehea sitarudia tena.
Yeah.
Yaani watacheki vile wataamua hapo jo.
Oh, I like imekuwa ni company, eh? So mi nafanya kampuni ya mzae.
Yeah, Ni hii company ya mzae na since sasa nimejua ni vibaya.
Yeah.
Unajua mimi naweza nimepata budangu akifanya.
Sitarudia.
Mi thought is ni kitu iko tu sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini since nimejua sasa, sitafanya.
Okay. So, whether unaweza enda hapo ujitetee. Kenyans ni wale wale. Niliona mwingine ameenda kotini akaambia judge, kwanza niko njaa sana, nataka mkate na maziwa. So kijana atokea hapo ambie jaji ko jo, mimi kwa nafanyia mzae kazi, amenichora wira, so hii kitu anafanya ni mbaya.
Yeah. Si ndio? I'm surprised.
Ah, I'm shocked.
Ah, je, una
Buda, unawezaje nifanye hivi?
Yeah, you my father.
Kijana ajitoe.
Anamrusha tu chini ya basi. We mzae, we enda wewe.
Yeah, wapige script safi badala waingie ndani wote. Kijana aende pale aendeleze legacy hapo.
Msee mmoja at least ajitoe. Juu at least mtu mmoja abaki mtaa unacheki.
Yeah man.
Alafu hapo SA wanadai kuna scam fulani inatokea kwa WhatsApp, unapigiwa na namba.
Yeah.
Alafu ule msee anakupigia ongei. Sana chili wewe uongee.
No.
So ukiongea ni kama wana record hiyo voice yako.
Ndio inaitwa silent call.
And then silent call.
Msee anakupigia lakini haongei.
Randomly, lakini ongei.
Yeah.
Akishajua hii namba iko active. So si unachukua hello hello. So ni kama wana record hiyo voice. Alafu sasa kuna vile wana hack simu yako, wanacheki numbers. Wanacheki wale watu tunaongea nao sana. So wanaanza kuwapigia. Kuna vile wanatengeneza sauti yako sasa wakiitisha do.
Ile deep fake.
Deep fake. So inakuwa ni inaitangwa aje ile sauti nitaiweka venye nataka usaidizi wa haraka.
Yeah.
So utakuwa na maswali, unadai ngapi? Ni nini makala unadai ngapi? Thank you, aya acha nikusukumie. So katika hiyo harakati tu wanaosha wase. By the time wanakuja kurealize ule msimu mrushia do si yeye.
Yeah.
Ni hawa wase wanascam wase. So hapo hadi gava ikasema sasa family zikuwe na kakod. Nikikucall unaambiwa sema password.
Ama, oh yeah.
Sema andika ka password ka safe word, unaona?
Hizo zinaitwa voice biometrics.
Sema unaambia ni aje 254 nini? Ah, okay. Niambie sasa.
Oh.
Nimekuwa. Ukisikia what's the password?
Ukisikia kuna password.
Ah, zi zi zi.
Hai.
Unajua hapa ni kuoshwa. So hapo hivyo nikashindwa ni tricky.
Inaweza kuwa noma. Si kama familia tuko na code yetu.
Wewe mko na kodi yenu.
Pigia naingia na hiyo code. Nisiposema hiyo code najua
Unajua zi au sibonge. Si.
na kama tuseme in case kuna family member hajapata hiyo briefing.
Ah, atauma nje mbaya. Atakuwa shinda nini watu waniongeleshi.
Hata nikipiga simu mnachukua muongei WhatsApp.
Kwa nini?
Yeah, man.
Kumbe akuwa kwa briefing.
Hakupata briefing, eh?
But sasa vitu zinaenda kuwa dangerous.
Okay.
Imagine sasa msee anafanya video TikTok na sauti yake. Na ifanywe hivyo tu. Mtajua kunini twist words zangu zote.
Yeah.
Juu kicheki hivi unaangalia video za msee TikTok, okay, unaona ana pronounce a certain way, okay. W anaisema hivi, okay. So kuna vile niko sure nitakuwa naeka certain word nikisema, kuna ile yenye na emphasize.
Yeah.
Napata sasa wanaweza oshwa mbaya sana.
Yeah, wana, yeah.
So I think vile vitu zinaendelea ma technology na nini, kutaendelea kuwa kunguri. But I think the same way pia Security features pia zitaanza kuimprove.
Kuna
The same tu mnaona kama theft ina improve, bado security features.
Kumbrief, yeah. But do you know one thing about security now, wanaitwa cyber what?
Cybercrime.
Cyber hao sasa wanapiga hizo ma crime kwa cyber. They always one step ahead. Mkiwapiga hii countermeasure, wanakam na ingine. So everything mtakuwa mnafanya will be countering whatever they have already done. Na get.
Oh, aha.
Ni wajanja pia.
Tukifanya hivi mtupige pia.
So unaona hii feature imekam cause something happened. Yeah, so not unless sasa, okay, they know this is happening, cause you know some things will not know how to prevent them unless they happen.
So nyinyi mna respond.
So unasikia sometimes we learn through hizi vitu zina happen.
Yeah.
Yeah, so waga janja sana so.
So always nyinyi mtakuwa mna respond vile tunafanya. So always tukiwapiga na hii mnaweka kitu tumesha sisi tunapiga na ingine.
Exactly.
Oh, by the way.
Ni mchezo wa paka na panya.
Wewe ushaiosha do kwa simu unapata isha imeenda tu.
Ah, sijawahi sababu sikwangi na pesa kwa simu.
Ijai disappear. So uamini Safaricom.
But I think kuna time niliona wenye wanatumia inaitwaje? Let me check the app.
Hey guys, subscribe, like, comment and share.
My Safaricom app. My Safaricom app. Sometimes inakuambianga unafungua when you want to do a transaction, inakwambia opt in. So kuna I think OTP number.
Okay. Opt out, opt in.
So aga ni msee mwingine maybe ame opt out. So ukiweka opt in kuna code utatumiwa, right? So ule msee akikuwa rada ataweka hiyo, ata receive.
Shit. So asha swipe sim card yako.
Unaona?
Oh, juu sahii wewe unatumia app.
Ata receive hiyo, ata receive hiyo,
OPTD.
eh?
OPTD.
Ah, hapa OTP. Sasa mambo ya OPTD hapa.
OTP.
So ata receive hiyo code then aende hivyo. So actually ilikuwa ni after nimetoka kudeposit pesa, so naona inaniambia hizi vitu, so haish, I think nili off cause sina ni, so at times I just off the phone and I on it again, then ita pick up.
Ka cancel.
So